Gazeti Mwananchi bwana limeandika matarajio ya wananchi.
Mhm.
Matarajio ya wananchi, wananchi wametaja hoja 7 wanazotamani zipate majibu kupitia hotuba ya Rais Samia anapozindua bunge la 13, waziri mkuu mpya, baraza la mawaziri na vurugu za uchaguzi navyo vyachukua nafasi.
Mm. Mm. Okay.
Ukurasa wa pili, wa tatu na wa nne utapata undani wa taarifa hiyo.
Mm.
Lakini wananchi hawajaandika vitu vingi sana.
Mm.
Mrundikano wa wanafunzi mtakuja washtua, ukurasa wa 5 gazeti hili hili Mwananchi utapata undani wa taarifa hii. Mwananchi hawajaandika vitu vingi sana. Nimalizie na taarifa hii inayosema Lissu alianzisha upya awapinga mashahidi. Ukurasa wa 6 gazeti hili Mwananchi utapata undani wa taarifa hiyo. Naweka kando.
Moja kwa moja ni kamate gazeti la Habari Leo. Habari Leo, habari kuu katika gazeti hili inasema kwamba wabunge wataka waziri mkuu wa kasi. Nawe na spidi kweli kweli. Habari hii utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine ikisema kwamba uchumi wazidi kuimarika, wakua kwa asilimia 6.3, makusanyo yavuka lengo. Habari hii utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine ikisema kwamba KKT kuliombea taifa kwa siku 7, ukurasa wa 3. Lakini kesi ya uhaini ya Lissu ya kwama, habari hii ukurasa wa 7 utaipata. Lakini habari nyingine ikisema 498 wapata ufadhili masomo sekta ya afya. Habari hii utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine ikisema kwamba Makala ahimiza viongozi wa dini kuomba amani. Habari hii utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Sasa nimalizie na habari inayosema kwamba mgodi North Mara wavuka lengo uzalishaji. Habari hii unaipata ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Nihitimishe na hiyo habari.
Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika moshi mweupe bungeni, waziri mkuu kujulikana.
Bana.
Wabunge waeleza matarajio yao kwake, wataka mchapakazi atakayesimamia miradi ya serikali. Ni matarajio ya wabunge hayo. Ukurasa wa 4 gazeti hili Majira, utapata undani wa taarifa hiyo. Mawakili wa serikali walaani machafuko ya siku ya uchaguzi. Utapata undani wa taarifa hii pia kwenye ukurasa huu wa 4 gazeti Majira. Ngome ya vijana ACT yatoa tamko vurugu za uchaguzi, lakini serikali yajikita kuboresha mfumo wa utoaji gawio, ukurasa wa 4. Wachimbaji madini wadogo Simiyu waiangukia serikali, wamezungumza nini huko? Ukurasa wa 2 utapata undani wa taarifa hiyo. Lakini mawakili wa serikali walaani vurugu, mauaji na uharibifu, ukurasa wa 5 utapata undani wa taarifa hiyo. Nimalizie na taarifa hii inasema Rais Colombia kusitisha ushirikiano wa kijasusi na Marekani, ukurasa wa 19, kurasa zile zinazoandika taarifa za kimataifa. Naweka kando.
Mwanahabari, gazeti bora hili, habari kuu ikisema kwamba kumekucha Dodoma. Kumekucha Dodoma. Serikali mpya kutangazwa leo bungeni, jina la waziri mkuu lasubiriwa kwa hamu, wananchi wafunguka, waziri mkuu ajaye awe mwenye hofu ya Mungu atakayewaunganisha Watanzania pamoja. Lakini habari nyingine nasema 38 washikiliwa kwa kuingia nchini kinyume cha sheria. Habari hii utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanahabari. Lakini habari nyingine nasema kwamba Makonda mjengoni hapa kuibeba Arusha mjini. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanahabari. Nihitimishe na habari inayosema kwamba Dr. Mpango atoa wito kuimarisha ulinzi wa mazingira. Habari hii utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanahabari.
Tufunue kurasa za nyuma za magazeti haya kujua kilichoandikwa Kwenye michezo.
Okay, sawa. Moja kwa moja nikamate gazeti la Habari Leo michezo, kurasa ya nyuma kabisa, huku habari picha kubwa kabisa ikiwa ikisema kwamba bodi ligi kuu bara ya fyeka waamuzi. Lakini taarifa nyingine ikisema kwamba Taifa Stars yaenda Misri. Habari nyingine ikisema kwamba Simba yaiwinda Petro. Habari hii unaweza kuielewa kwa undani zaidi baada ya kupata nakala yako. Lakini habari nyingine ikisema kwamba Ambwene atunukiwa shahada ya uzamili theolojia. Habari hii utaenda kuipata ukurasa wa 21 wa gazeti hili la michezo. Okay, sawa. Habari nyingine nimalizie ya habari hii nasema kwamba Daktari Mwinyi kuongoza Zanzibar Marathon. Habari hii utaipata ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Habari Leo michezo.
Okay. Asante sana. Nimalizie na gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, limeandika Andambwile na Yanga Sports Club kuna jambo. Kigogo TFF atia neno. Jambo gani? Kamata gazeti hili Mwanaspoti utapata undani wa taarifa hiyo kwenye ukurasa wake ule wa pili. Nabi Kamara ashangaza Simba. Kivipi? Kamata gazeti hili utapata undani wa taarifa hiyo. Mwenyewe azungumza na Mwanaspoti. Vitu gani? Tunavyojua Novemba 23 kwa Mkapa pale kuna Simba Sports Club na Petro Atletico.
Mambo kuchimbika sasa.
Kuchapana. Bukayo Saka kufanywa kibosile. Ni kivipi? Kamata gazeti hili Mwanaspoti utapata undani wa taarifa hiyo. Lakini kwenye habari sasa ya burudani, Shakira anayezeeka na utamu wake kimuziki. Jamani, bana hapa tafsiri zinaweza zikawa nyingi. Anazeeka na utamu wake kimziki, yani
Sauti yake hata haibadiliki ile.
mtu anaweza kaanza hapa mambo haya, yani utamu gani kimziki? Narejelea hapo utamu wake kimziki. Leo Alhamis, Algeria na Gabon saa 1 kamili usiku kinaumana. Nawaagia watu hapa, maana mtu anaweza akaaga nyumbani, natoka naenda kutazama kabumbu, ukazua mjadala nyumbani.
Ni saa 1 game Kwa hiyo muda wa kutoka unajulikana saa 12:30 hivi unachomoka taratibu.
Saa 1 usiku. Saa 1 unatoka. Kwa hiyo mtu anahesabu pale dakika 90 itakuwa imeifikia saa ngapi, wataalamu wa mambo.